Naam, tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi na sasa tunakwenda kuangazia sasa kijio cha Bundes. Kule tunaangalia ligi kuu ya Ujerumani, lakini pia ligi kuu ya pale nchini Ufaransa. Kabla ya hayo basi tunaungana na mwenzetu Abu Yusuf ambaye anakwenda kutupitisha kwenye mitandao kule. Bila shaka kuna mambo mazuri hapo kule. Kwa hiyo bila kuchelewa tumkaribisha hapa Abu Yusuf. Abu, mambo vipi?
Bwana poa.
Naona uko vizuri kama kawaida. Leo umepiga suti ile mzee.
Ni koti na
Au
Hapana, hapana.
suruali.
mixer
Huyu kavaa koti na suruali yule mama.
Koti la suruali.
Koti na suruali.
Wabaya wangu wako hapa hapa, yaani hawako mbali.
Bwana, hajasubiri umalize.
Yeye mwenyewe nikaamua tu kusema ukweli. Mngebaki wawili angesema suti.
Kwa sababu hajataka ni shine ndo maana.
Kidedea kauliza akisema nikajua hapa tayari kashaua.
Karibu sana Abu.
I see, sikutarajia injo do. Injo bwana. Bwana. Ndo mambo hayo.
Bwana, wazee wetu hao.
Siku hizi anajiita tangazaji wa CAF. Vijana na mambo.
Wazee wa Kiingereza.
Sawa bana. Shukran ulama.
Naam.
Hii ni mitandaoni hapa viwanjani. Bila shaka tunaangazia yale ambayo yamechomoza katika tuseme viwanja mbalimbali vya mitandao ya kijamii, na hapa tuanze kuangazia kwa upande wa michuano ile ya CAF ambayo kwa kiasi kikubwa ndio ilikuwa talk of the town, wenyewe wanasema kwamba ndio ilikuwa gumzo mjini, na hapa jana walituonyesha mabao matano bora ambayo yameingia wiki hii katika hizi tuseme rank za CAF. Na katika mabao hayo mabao mawili yametajwa kutoka Simba. Hii ni michuano ya klabu bingwa Afrika ambapo bao la Chama lile la foul ambalo alipiga pamoja na lile Kanut, ilikuwa ni bao la ngapi? La sita,
Bao la saba.
La saba li.
la saba, la sita, la saba lile
Bao la saba.
Yeye alikuwa ametengewa na Chama.
ambalo aipiga ile nani ile long range ilikuwa ya, yani mabao mawili ambayo yameingia katika hiyo orodha ya mabao bora matano ya wiki hii.
Yes.
Ni jambo kubwa ambalo Simba Sports Club wameweza kutung'arisha Watanzania, tuweze kusema hivyo.
Sana. Na wameunganisha ule ukurasa wa CAF ule.
Ule ukurasa wa CAF wameunganisha bana.
Si mchezo Benjamin inang'aa pale unajua, alafu haipoi.
Sawa, Simba hawakuishia hapo. Kwa mara nyingine wamekuja tuseme wameenda kuvunja nyingine hii, wameingiza wachezaji wanne katika kikosi bora cha wiki michuano ya klabu bingwa Afrika, na wachezaji hao ni kama unavyoona hapo, yupo Kapombe, lakini yupo Chama, Kanut pia ameingia na pamoja na
Jean Baleke.
Baleke.
Baleke. Baleke bwana na Musonda, mimi naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi wa dirisha la Januari kwa upande wa Simba na Yanga. Kiukweli hapa walilamba madume kweli kweli.
Mamelodi ametoa mchezaji mmoja.
Mamelodi wameingiza mchezaji mmoja, lakini hawa ni Belouizdad nao wameingiza wachezaji wawili, Al Ahly wameingiza wawili, AS Vita wameingiza mchezaji mmoja na Wydad Casablanca nao wakiingiza mchezaji mmoja kama ambavyo wanaonekana hapo.
Mmoja.
Tuangalie nyingine ambayo inatoka pia hapa hapo katika michuano ya CAF, na hapa wanatuambia kwamba bwana, kama una shida yoyote ama una wasiwasi wowote kuhusiana na jambo lolote, hebu mpigie huyu jamaa anaitwa Fisto Kalala Mayele. Huyu ni mshambuliaji wa Young Africans ama Yanga, na yeye atahakikisha kwamba kazi inakamilika mara baada ya kumpigia sijui itakuwa ni simu au ni nini, lakini ni picha hizo ambazo waliziweka hapo ukurasa rasmi kabisa wa michuano ya CAF Confederation Cup na michuano ile ya CAF Champions League. Huo ni ukurasa rasmi kabisa wa CAF kupitia Twitter wakiweka hivyo. Simba kwa upande wao walituonyesha wachezaji ambao wanawania ile tuzo ama tunasema ni tuzo ama tuseme ushindi wa mchezaji bora wa wiki katika michuano ya CAF, na hapa wameingia Clatous Chama pamoja na Sadio Kanouté ambao unaweza kuwapigia kura kupitia ukurasa rasmi wa CAF Champions League wa huko Twitter wameweka, na wanaendelea kukimbizana huko na wachezaji wengineo katika vilabu mbalimbali vya hapa Afrika ambao vinashiriki katika michuano hiyo ya Afrika. Huu ni ukurasa rasmi wa Simba Sports Club kwa upande wa Twitter
Yaani Simba wametoa pia wachezaji wawili ambao wanawania mchezaji bora wa wiki wa CAF.
ambao wanawania mchezaji bora wa wiki CAF,
Wakati huo wachezaji wanne wametolewa kwenye kikosi kile.
kikosi bora cha wiki.
Bora.
Mamelodi katolewa mmoja hivyo.
Mamelodi katoa mmoja.
Simba wanne. Alafu kama ndio inatokea Simba na Mamelodi.
Hatari.
Unajua ule zile kwenye zile saba ni mimi nimemshuhudia Kanouté akitabasamu. Yaani for the first time.
Ulikuwa muone akicheka. Kwa hiyo jamaa alikuwa show show tu.
Yule jamaa ni mtu serious sana na kazi yake.
Lakini ile alipofunga ile goli la saba, unajua kafunga goli la nne, ile goli la nne hakutabasamu. Kafunga goli la saba.
Ambayo yeye mwenyewe alilipenda.
Yeye mwenyewe katabasamu. Yeye anatabasamu. Ah, kumbe huyu naye anatabasamu.
Bwana, kwa upande wa Yanga nao hawakuwa wanyonge kwa kiasi chochote kile. Hapa wanatuambia kwamba mambo makubwa zaidi yanakuja na jezi hizo ni za kuogopa kweli kweli. Namba 25 na namba 9. Huyu ni Mayele pamoja na Musonda. Wazee wa kazi hao kutoka upande wa wananchi.
25 9 ukijumlisha 34. Hatari.
Wana hatari kweli kweli hao, wanakwambia kukutana na hizi sura hizi.
Prodi anacheka.
Ufanya mahesabu ya haraka kweli kweli.
Haraka.
Ni ya moto.
Sawa, au ni kwa upande wa Yanga ambao ni wawakilishi pia wa michuano mbalimbali ya Afrika. Kuwa na taarifa kuhusiana na mchezo wa kirafiki wa Azam FC ambao utawashirikisha JKU leo. Ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na katika mchezo huo utaushuhudia kupitia AzamSports1HD hapa hapa ambapo tunazungumza viwanjani kwa sasa. Mchezo huo utakuwa ukionekana na hao ni JKU na Azam FC katika zile pashapasha kuelekea michuano ya ASFC pamoja na michuano ya ligi kuu ya NBC ambayo inatarajiwa kuendelea hapo baadaye. Tuangalie nyingine ambayo imechomoza pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii hapa kutoka ukurasa wa Tan Football ama TFF, ambapo wachezaji wa timu ya taifa wakiwa kwenye mazoezi na hii ni katika mji wa Ismailia, Misri, wakijiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda. Na wachezaji hao unawaona katika picha hapo wakiwa na tabasamu kweli kweli, wakiongozwa na nahodha Samatta akiwa anaongoza jopo hilo, lakini wachezaji wengineo wakiwepo hapo, sura tofauti tofauti ambazo unaziona. Mimi kuna mchezaji mmoja naona kabisa ataenda kuadhibu Uganda hapa da hapa hapa da hapa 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 da hapa.
Kwa hapa da.
Dimba la Mkapa.
Nani?
Kwa mchezaji mmoja anaenda kuadhibu.
Jezi namba 9.
Jezi?
Namba 9.
Anacheza eneo la katikati pale.
Katikati.
Fei.
Mzee wa long ranges zile.
Faisal.
Inawezekana.
Lakini wanapiga wengi, zile long ranges wanapiga wengi.
Napiga wengi lakini
Sijamtaja lakini. Mbona anataka kunilisha maneno?
au Lamasi ndo ka meconclude
Ananilisha maneno jamaa. Lakini mimi nimesema anacheza eneo la katikati na hapa da ataenda kuadhibu watu.
Kwa hiyo tuachie watazamaji.
Long range.
Kilichomjia Ulama ndo hiko hiko kakitaja. Tena hasa ulivyosema long range.
Lakini wapo wanaopiga zile long range, wapo kina Mudathir wanapiga long range, kina nani.
Hivi.
Accuracy sasa ya kufunga. Yaani unaweza ukapiga hata 10 zote hamna kitu, lakini
Kwenye
Kuna
uliyemtaja wewe ana accuracy kwamba anaweza akapiga 3 2 zipo ndani.
kabisa. Mbili zimeingia.
mwamba anaenda kufufuka hapa da. Huu mchezo wenyewe bila shaka utaushuhudia kupitia ZBC2.
Ni kweli.
Ni kweli?
Wema unaendelea.
Sawa. Hebu tuangalie nyingine ambayo imetokea ama imechomoza mitandaoni. Hawa ni Yanga Princess pamoja na Simba Queens. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa leo na hizi ni namba tu zikiwatofautisha wawili hawa, ambapo Yanga leo watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Simba, na michezo 11 tayari wameshacheza. Magoli ya kufunga ni magoli 21 kwa 37. Magoli ya kufungwa ni 6 kwa upande wa Yanga na 6 kwa upande wa Simba. Alama ni 21 kwa upande wa Yanga, ni alama 26 kwa Simba. Nafasi Yanga wenyeji wakiwa nafasi ya 4 na Simba wanaongoza ligi hii ya wanawake, ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ambayo inaendelea hii leo kwa mchezo wa dabi kati ya Simba Queens wakiwa ugenini wakikaribishwa na Yanga Princess.
Hatari.
Tuangalie nyingine ni hii ambayo inatoka katika ukurasa rasmi wa Sky Sports Formula 1 ambapo wanasema kwamba Red Bull kwa sasa kuna battle ile ama unaweza kusema kuna ushindani kweli kweli, wachezaji wawili wa timu moja ambao hii ni ya Red Bull, hapa namzungumzia Max Verstappen pamoja na Sergio Perez ambao kama unakumbuka weekend iliyopita Perez alishinda michuano ya Saudi Arabia Grand Prix.
Perez.
Sasa huyu alikamata nafasi ya pili japo alianza na penalty kwa sababu alianza nafasi ya 13. Kuna makosa ukiyafanya huwa wanakurudisha nyuma kwenye ile grid ya kwanza ile, si mnakaa kimstari.
Mstari.
Yeah, sasa unarudi nyuma kabisa huko. Kwa hiyo jamaa alianza nafasi ya 13 lakini alimaliza nafasi ya pili, wakiwa na ushindani kweli kweli, wakishangaa kwamba mashabiki wake wanashangaa kwa nini Perez ana uwezo wa kukimbizana
Position ambayo unaanza.
Na Verstappen.
na Verstappen kiasi hiki. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa. Sisi tunamshamzoea Checo, mara nyingi tunamuita Checo. Perez bwana ni tunasema yule ni defensive, anamlinda sana mshikaji akiwa na yuko mbele.
Okay.
Niko mbele.
Kwa hiyo anahakikisha nyinyi wa nyuma yake hamwezi kumpita aliyeko mbele. Kwa hiyo ni teamwork. Lakini mshikaji Bwana nani Cheko akikutangulia huu Mhispania bwana ana hatari kweli kweli.
Ana balaa.
Ana balaa. Huyu ni Max Verstappen kwa wale ambao mfahamu, lakini yuko mchezaji mwenzie wa timu moja. Kupitia ukurasa wa Fabrizio Romano anasema Didier Deschamps, huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha taifa cha Ufaransa, amemchagua Kylian Mbappe kuwa nahodha wa timu hiyo. Kylian Mbappe ana miaka 24 tu na anamfanya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi katika historia ya timu hiyo kuweza kushika kile kitambaa cha unahodha mbele ya Antoine Griezmann.
Wana mbwembwe alafu wanafumuka kila siku.
Wemsikia hapa anasema kwamba Antoine Griezmann ni vice captain. Imebidi kama ameshuka tuseme.
Kama makamu sasa.
Amekuwa makamu sasa wa Kylian Mbappe. Anasema kwamba kwa namna Kylian Mbappe kwa uwezo wake kwa sasa ana uwezo kushika
Uwezo wake.
Vigezo vyote
majukumu haya pia
Na hata
vimetimia, yeah.
ya kuwa nahodha,
ukiangalia yani wakongwe wa timu ya Ufaransa na wengi wao wamekubaliana na ili chaguzi
ya Kylian Mbappe kuwa
Nasema
ya Kylian Mbappe.
nahodha wa timu ya
si ndio hizo mambo ya
Wamekubali.
taifa.
biashara sasa hizi. Nahodha wa timu kidogo lazima awe mtu ambaye
Ana
Kama ule mkataba tu wa PSG ule ulileta shida na nini na nini, shida zikawa nyingi
personality yake
nyingi
kwa wachezaji wenzake na nini. Sasa sijui majukumu kama haya itakuwaje, lakini tutaangalia pia tuone itakavyokuwa. Wimbledon, huu ni mshindi wa Wimbledon kwa mwaka jana, sio mwaka jana, ni miaka kadhaa nyuma iliyopita, Elena Rybakina. Yeye ameweza tuseme ameweza kulipiza kisasi cha Australian Open final. Hii ilikuwa finali ya Australian Open mwezi wa kwanza mwanzoni kabisa, ambapo alifungwa na Aryna Sabalenka. Sasa walikutana katika Indian Wells juzi na akaweza kushinda akilipiza kisasi kwa seti 7-6 na 6-4. Huyu ni Elena Rybakina ambaye yuko namba 7 katika michuano, katika zile rank za wanawake bora zaidi katika michuano hiyo ya tennis. Kumbuka kwa sasa tupo katika ile wiki ya Miami Open, na katika wiki hiyo ya Miami Open kesho mambo yanaanza kurindima. Namuona Ons Jabeur atakuwepo na wachezaji wengine wengi. Tumalize na hii kutoka Sky Sports ambapo wanasema kwamba waamuzi mbalimbali katika ligi mbalimbali barani Ulaya wameambiwa kwamba wao wanasimamisha mchezo kwa ajili ya wachezaji wenye imani ya Kiislamu kuweza kupata kile kifungua kinywa mara baada ya kusema kufungua swaumu ile futuru, kupata hata tende na maji kidogo, afu then mechi inaendelea.
Simama. Futuru Ramadan.
Bila shaka tunajua kabisa kwamba mfungo mtukufu wa Ramadhani pengine inshallah kesho dunia itaanza kutimiza ama itaanza kuweza kuhakikisha kwamba ibada hii inaweza kukamilika kwa ukamilifu.
Kabisa.
Sasa wachezaji nao ni miongoni mwa watu ambao wana imani hiyo, na marefari wameambiwa bana, ikifika ule muda waachieni waende wakapate chochote, then muendelee na mchezo.
Watu wapate break kidogo ya kufungua. Sababu inatakiwa muda wa kufungua, muda wa kufungua na
Tende tende. Hamna magimbi kule. Hamna magimbi, miogo.
Mnamsikia?
utatafuta upati. Hamna miogo.
Kwa hivyo ni tende tende vile vile.
Abu mimi nikushukuru sana na nasi tunakushukuru sana. Hakika
Sawa. Nakumbusha tu mitandao ya kijamii inafahamika kama Azam TV TZ ukiwa Twitter na Azam TV Sports ukiwa Instagram na Facebook. Andika hivyo utatupata. Habari zote za michezo ziko hapo, na kubwa zaidi ni Taifa Stars, updates zake zote ziko pale, hakuna sehemu nyingine.
Nani? Abu unapatikana kwenye akaunti?
Za kwetu au ya kwangu? Ya kwangu mimi ni abuuyusuf TZ. Andika tu hivyo abuuyusuf TZ utanipata. Wengine hapa kina Hinjo Junior underscore sio nani nani underscore utazipata hapa pia, wengine wanazo hapa.
Prodi yeye yako.
Mimi ni Prodi Mpambo Instagram.
Instagram Hinjo JR.
Hinjo JR.
Yeah.
Twitter Hinjo Ayub.
Tangazaji la CAF.
Tangazaji la CAF.
Inabidi nikaongeze pale.
Kidedea wewe kwako lipi?
Mimi @KidedeaID, sina mambo mengi. Ukiandika tu @KidedeaID unanipata.
Hauna mambo mengi.
Naam, huyu ni mwenzetu Abu Yusuf ambaye hakika ametuletea habari nzuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kule, na tunamshukuru na sisi.
Mangasendo ana.
Azam TV, burudani kwa wote.